Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Mtu huyu ambaye alikuwa amejaa dhabihu au sadaka za shukrani. Na kwa namna hiyo hiyo, watu wengi hawajui kwa nini kanisani leo tunatoa sadaka. Hawafahamu. Wanachojua tu ni kwamba ukienda kanisani unatakiwa uwe na hela ya kwenda kutoa pale mbele madhabahuni. Hawajui kwa nini tunatoa sadaka. Watu hawaelewi. Hii sadaka ambayo tunatoa madhabahuni, ziko sadaka za aina mbalimbali, lakini hapa naizungumzia sadaka ya shukrani. Amen. Sadaka inayoitwa sadaka ya shukrani ambayo tunatoa hapa wakati wa ibada ni sadaka ambayo tunamtolea Bwana kwa ajili ya haya yote ambayo tunayatafakari hapa katika somo. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu amekushindia mauti kila siku. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu amekulisha kila siku. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu amekutendea mema kila siku. Unamtolea Mungu sadaka kwa sababu nyingi. Sasa angalia sadaka ambayo watu wanaitoa. Baada ya Mungu kuwa ametutendea hayo kila siku, usiku na mchana, siku ya saba tunakusanyika nyumbani mwake. Unakuja madhabahuni, unamtolea Mungu sadaka ya ajabu ajabu. Hatuelewi maana ya sadaka ya shukurani ni nini. Hatujui nguvu ya sadaka ya shukurani mbele za Bwana, kwamba sadaka hiyo inaweza ikamfanya Mungu akakupa kushinda kila unakokwenda, kwa sababu ya sadaka yako ya shukurani ambayo imempendeza Mungu unayoitoa madhabahuni. Nasikiliza nikwambie, sadaka tunayoitoa madhabahuni Mungu anaipokea au inaweza isipate kibali mbele za Bwana. Tunapotoa hapa huwezi kujua. Tunatoa hapa tunaondoka. Lakini mbele za Mungu kile ambacho tumekitoa kama sadaka huwa kinapokelewa au kinakataliwa. Sijui kama unafahamu. Sijui kama unajua. Sijui kama unajua. Unakumbuka habari za Habili na ndugu yake Kaini? Habili na ndugu yake Kaini, ambao wote walitoa sadaka mbele za Bwana. Lakini Mungu akaitakabali sadaka ya Habili, hakuitakabali sadaka ya Kaini. Kwa nini? Biblia inaeleza jinsi ambavyo Habili alitoa sadaka ya sehemu iliyonona ya wanyama, na Kaini akatoa sadaka aliyojua mwenyewe ya mazao, lakini Mungu hakupendezwa na ile sadaka. Matokeo yake Habili akapata kibali machoni pa Bwana. Kaini hakupata kibali machoni pa Bwana. Kaini akawa na wivu juu ya ndugu yake. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo sadaka, watu wengi hatujui sadaka huwa zinatupatia kibali. Ndugu zangu, sadaka yako unaweza ukainenea kwamba unaitoa hii sadaka, unataka Mungu akufanyie nini? Unatoa hii sadaka, unamshukuru Mungu kwa mambo aliyokutendea. Unajua mtu anayerudi kushukuru, manake ni kwamba huyu mtu anatambua kwamba lile jambo lisingewezekana kama si huyu anayemshukuru asingefanya.